Kwa majina yangu naitwa Amina Lumuli, ni kaimu mkurugenzi mkuu TRC. Kwanza tuchukue fursa hii kukushukuru kwa kutenga muda wako leo kutembelea usafiri wetu wa reli. Tumeanza nawe katika stesheni ya Kamata na tumefika stesheni ya mwisho ya Pugu kwa maana ya treni za mijini. Kwa taarifa fupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba shirika la reli linatoa huduma za usafiri wa abiria kwa masafa marefu, lakini vile vile abiria za mijini kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna ruti mbili, ya kutoka Kamata kuja Pugu na nyingine inatoka Kamata kwenda Ubungo. Leo tumesafiri nawe kutoka Kamata kuja Pugu, na kwa upande wa kuja Pugu tuna ruti tatu, tatu asubuhi, tatu jioni, kwa maana ya ruti sita. Lakini kutokana na uhitaji huu ulioongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongeza idadi ya ruti. Tutakuwa na ruti 8 kwa ujumla, kwa maana ya 4 asubuhi, 4 jioni. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanasafiri na kufika kwenye maeneo yao kwa wakati, na vile vile na kurudi majumbani kwao kwa wakati, lakini vile vile wakiwa salama. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba na kwa ruhusa yako kwamba tutoe wito kwa wananchi kwamba shirika la reli ni shirika la serikali ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%. Lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na hasa ya usafiri bora na salama. Hivyo kama shirika, wakati kama huu wa kipindi cha mvua, huwa tunafanya mipango tofauti tofauti kuhakikisha kwamba abiria hawa wote wanafika kwa wakati. Tuna mabehewa ambayo ni yako dedicated kwa ajili ya wanafunzi ni 4, lakini treni yetu hii inasafirisha watumishi wa umma wakiwepo walimu ambao wanapata service ya peke yake kutokana na umuhimu wao katika kuwatengeneza watoto ambao ni taifa la kesho na wanategemewa. Kwa kutokana na umuhimu huo, shirika liliona kwamba liwape umuhimu walimu hao na kupewa usafiri maalum wa treni. Lakini wananchi wengine wote wanasafiri kwa treni hii na utaratibu upo wa kukata tiketi. Tunashukuru wananchi wanaofahamu. Na kutokana na hilo sasa, tuwaombe kwamba tumeongeza namba za ruti. Katika hizo ruti utafikishwa nyumbani na utafikishwa kule unakokwenda, hata kama muda unatofautiana. Changamoto tulioipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba kila mwananchi anataka asafiri kwa ile treni ya mapema, yani kwa maana labda saa 12 au saa 1, ambapo haiwezekani tukawabeba watu wao wote kwa wakati mmoja. Hivyo tuwaombe kwa ajili ya usalama wao, kama tunavyofahamu kwamba treni ni chuma ambacho vile vile ni kizito sana. Kwa hiyo ikitokea ukaanguka pale au ukapata madhara yoyote, unaweza ukapata madhara makubwa sana ikiwemo kupoteza maisha. Swala ni kwamba utafika nyumbani, na tunatakiwa tuwe na hiyo flexibility kwamba nitafika nyumbani na utaratibu upo, na sisi hatuwezi tukaacha abiria wapo tukasimamisha treni, na ni taasisi ya umma. Kwa hiyo tutoe huo wito na tukuombe mkuu wa mkoa utusaidie katika hilo, lakini tupo tayari kupokea maelekezo yoyote kutoka kwako kwa ajili ya kwenda kuyatekeleza.
Sasa hivi naingia kwenye behewa mojawapo lenye abiria wengi. Kwa hiyo mnitafutie behewa lenye abiria wengi, nitaingia humo, nitazungumza na wananchi kwa niaba ya wananchi wengine. Lengo ni kwamba nataka nikapate pia test ya Watanzania wengine wanaotumia treni hii. Nimekuja kuangalia hapa kwa sababu ya adha kubwa ya usafiri huu. Usafiri huu ni mzuri sana, lakini nataka nikasikilize kwa wananchi wenyewe pia kwamba je, kuna matatizo gani na wananishauri nini kama mkuu wa mkoa, ili hayo ndio tuweze kuyatekeleza na tuweze kuboresha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu pia kwamba upande huu kuna hitilafu kubwa sana pia barabara. Barabara yetu inajengwa na inajengwa kwa kilomita 23 karibu nukta sita. Ni barabara inayojengwa kwa bilioni 231.5 na ni barabara ambayo ujenzi wake hawa China wanaotujengea hawa hawajatengeneza pia mahali pengine bypass nzuri, lakini vile vile pale ambapo inabidi magari mawili yapishane kuna sehemu linapita moja. Kwa kutoka mjini saa 12 huku Gongo la Mboto tunafika saa 6. Kwa hilo ndilo pia lililonileta tena hapa.
Lakini nichukue nafasi hii watu wa TRC kwanza kuwapongezeni kwa kazi hii, kwa sababu nafahamu historia ya reli hii. Reli hii tangu iko na Muhindi ilikuwa katika hali mbaya sana. Haya mabehewa haya ambayo baadhi ya abiria wamepanda haya, nafahamu kwamba yalikuwa ni mabehewa ya grade 2, yalikuwa na vitanda, na nyinyi ili kuweza kuwapa huduma wananchi mkaamua kuyatengeneza ili angalau yaweze kufit na watu waweze kukaa. Sasa hilo nafahamu kwa historia hiyo, ila sasa hivi nafahamu pia kuna changamoto pia nyingi ambazo kwenu nimeshawasikiliza. Sasa nahitaji pia nikasikilize kwa wananchi ili angalau kwa pamoja nichanganye mawazo na niwashauri sasa namna njema ya kuweza kuwabeba watu wa kutoka huku Gongo la Mboto kwenda mpaka Chanika, kwenda mpaka Zingiziwa, kwenda mpaka Buyuni na maeneo mengineyo ambayo watu wanatumia reli hii. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5. Kuna siku moja treni ilikaa pale mpaka karibu saa 5, abiria walikuwa hawajachukuliwa na walikuwa wengi sana, na abiria waliniambia. Kwa hiyo haya tutayasikiliza pia, ndio maana nimesema mtanichagulia behewa moja kwenye kituo kingine, nitahamia behewa jingine. Tunapokaribia mjini nitatoa matangazo ya jumla kupitia kile chumba ambacho mtaniambia sasa ni wapi ambako naweza nikakaa ili angalau tuweze kuyaongea haya. Lakini nawashukuru sana pia kwa walimu wote kupanda treni hii bure, wanaotoka huku na wanaopandia njiani. Na hili pia tuko pia kwenye mazungumzo na wenzetu pia wa mabasi mengine. Kwa nini tunasema mwalimu? Mwalimu saa 12 ataondoka kila siku, lazima afike kazini. Daktari ana shift, nesi ana shift. Kwa kuna muda nesi anakwenda saa 12, kuna muda nesi anaingia saa 4, kuna muda nesi ataingia saa 8, lakini mwalimu ni saa 12 kutoka saa 10 kila siku. Na ndio maana tunasema mwalimu kila siku, mwalimu. Kwa hili nawashukuru sana kwa mwalimu kupanda bure, na sera hii iendelee hivyo hivyo, na tunaendelea tena kuitanua ili angalau iweze kufika pia kwa wadau wengine wa usafirishaji wa mabasi.
Mkuu wa mkoa, mimi kero yangu kwenye huu usafiri ni maeneo mawili.
Asanteni sana. Inakumbuka tu kukata tiketi ya shilingi 600 mtu mzima, mwanafunzi shilingi 100.
Moja, kwenye eneo tunaposhuka kuna main gate, panakuwa panatoa maji.
Kata tiketi mapema mpendwa wetu.
Mara ya kwanza tulilalamika wameweka kokoto nyepesi.
Yanatuama maji pale mnaposhukia, na ambako na mimi leo naenda kushuka hapa, si ndio?
Tunaposhukia sasa tunatoka, tunapotoka sasa wanalazimisha muda mwingine kwamba watu wasipite zile pavement za pembeni ambapo behewa linakuwa limepaki, lakini upande huu ambapo wanataka watu wapite bado hakuko sawa sawa, kuna maji na matope.
Umeelewa hiyo?
Na kero yangu nyingine,
Andikeni hayo maswali kwa sababu tunakwenda kuyajibu kwenye kibini kule, kwenye hiyo mic.
mheshimiwa,
Mimi nimekuelewa hiyo.
ni upande wa choo.
Naam?
Choo.
Choo hamna.
Pale kuna huduma ya choo, lakini kuna upotevu wa mapato mheshimiwa, kwa sababu unapokwenda kuchaji choo shilingi 300 ambayo mimi ni mteja, nimetoka kwenye behewa, nimeshalipa na risiti ninayo, lakini ninavyolipa shilingi 300 pale hakuna posi ya kukusanyia zile hela pale, anakusanya mtu manual tu.
Kwa hiyo kwenye choo hakuna posi.
Kwa hiyo kuna upotevu wa mapato kwenye eneo lile pale.
Kwenye choo hakuna posi.
Hapo kwa TT
Kwenye choo kuna posi.
kabidhi tiketi kwa TT sita, mpendwa wetu.
Kwa jina naitwa Emedi Musa, ni mkazi wa Pugu Mpakani.
Anaandikaje?
Mimi kero yangu mheshimiwa, katika upande mzima wa kukata tiketi.
Mpendwa abiria, tunateremka hapa TRC na kutakia asubuhi njema, majukumu mema, mpendwa wetu mwanafunzi uwe na masomo
Kwenye kukata tiketi kunaonekana kuna ujanja ujanja. Kwenye kukata tiketi mheshimiwa,
Kwenye ukata tiketi.
mema.
kunaonekana kuna ujanja ujanja.
Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Sometimes unaweza kwenda pale kwenye kukata tiketi, unapewa tiketi ambayo tayari imeshakatwa, yaani tiketi imechakaa kabisa, ndio unapewa wewe
TRC inawakaribisha wapendwa wetu ambao mnapanda sasa hivi. Karibuni sana wapendwa wetu, karibuni sana katika usafiri wetu
ukapandie treni.
Fulani kwenye ukataji wa tiketi unakutana na tiketi ambayo yani unapewa tiketi ambayo ilishakatwa.
kabisa. Tunapanda, tunaomba uingie ndani kabisa. Ingia ndani tafadhali, tunaomba uingie ndani mpendwa abiria. Pita ndani, pita ndani tafadhali, pita ndani mpendwa wetu, pita ndani,
Alafu kingine mheshimiwa, kwa nini wakati tunapewa tiketi, tiketi ni mali ya abiria, lakini katika kushuka getini wanakaa maaskari wanakusanya tiketi zetu.
pita ndani mpendwa abiria.
Kama labda wanaona population ya watu ni kubwa, wanataka kuhakiki tiketi, kwa nini sisi tunawaonyesha tu tunaondoka na tiketi zetu, wanazichukua wao?
Tunapenda kuwatangazia, tunapenda kuwataarifu TRC tunayo furaha sana kusafiri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Ina maana zile tiketi baadaye wanazitumia tena, na ndio maana zinakuwa tiketi chakavu muda mwingine.
Kwa hiyo hiyo ni kero. Alafu sometimes unaweza kwenda kukata tiketi, unaambiwa mtu hutaki
Chalamila. Sana wana
Nimekuelewa.
tiketi sababu change hauna, hana change.
Kwa nini tiketi ya abiria mnaichukua?
Albert.
Kwa hiyo tunafahamu kuna changamoto hizo nyingi, lakini zipo changamoto za kawaida za serikali ambazo tunaendelea kuzitatua na zipo changamoto za watu wachache ambazo wengine ama kukosa uaminifu ama kukosa lugha nzuri kwa wateja na kadhalika. Haya yanaweza kutolewa ufafanuzi mzuri, lakini na mimi kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa tutaendelea kufanya ziara za kushitukiza na zile za taarifa, kwa sababu lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusaidia Watanzania anaowaongoza ili kuhakikisha kwamba ruti zote ambazo zinafanya kazi ziweze kufanya kazi vizuri. Mtakumbuka kwamba barabara hii ya mwendokasi, barabara hii ya kuja Gongo la Mboto kwa sasa ipo kwenye matengenezo. Hapa nimekuja na watu wa TANROADS, nimekuja na watu wa DART ambao wanahusika na utengenezaji wa barabara hii mnayoiona, ambayo ukisema leo upande basi unaweza ukatoka kule mjini saa 12 na kwenu ukafika karibu saa 6. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yule mchina anayetengeneza barabara hiyo kwanza atengeneze pia barabara za bypass ambazo zitasaidia wananchi kuto kukwama. Na kwa mfano hiki kipande cha kutoka Banana mpaka kuja hapa mitaa ya Gerezani Ukonga mpaka hapa mbele, magari mengi yanapishana kwenye njia moja. Kwa hiyo tumekubaliana pia mchina huyo aongeze barabara ili magari yaweze kupishana kama vile tu yapo kwenye barabara ya kawaida kama alivyokuwa anafanya zamani. Lengo ni kupunguza foleni, lakini zaidi ni kuendelea kusaidia ili watu waweze kuwahi makazini kwa wakati. Na kuhusiana na Jumamosi pamoja na ruti, maana mwingine ameuliza hapa kwamba zamani zilikuwa ruti 3 asubuhi na ruti 3 jioni, kwa maana zilikuwa ruti 6. Sasa hivi wanasema wameongeza ruti moja moja, jioni moja na asubuhi moja. Swali lililoulizwa ni kwamba ruti la asubuhi ilikuwa inaishia saa 5, kwa maana treni ilikuwa imefika saa 5 mjini na saa 4 ilikuwa upande wa Pugu. Sasa swali jingine ni je, ruti iliyoongezeka saa 5 baada ya kutoka mjini, je, saa 6 itakuwa Pugu ili watu wa saa 6 pia waweze kupanda mjini na saa 7 itafika Pugu, itafika mjini? Haya pia yanahitaji majawabu kutoka wenzetu ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sisi kama management ya TRC, kwanza tunashukuru pia abiria wetu kwa kuendelea kutuamini, kwa sababu sio kitu rahisi ukakutana na changamoto lakini ukaendelea kutumia usafiri huo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kutuamini na tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha ili muweze kusafiri vizuri kama changamoto ambazo mmezitoa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina maelezo machache. Yaliyo mengi ni masuala ya kuchukua kwenda kufanyia kazi, hasa zile changamoto zinazotokana labda na watendaji wachache na utaratibu wetu. Kuna changamoto imeelezwa ya kufunga milango. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taratibu zetu tunatakiwa kufunga milango kwa ajili ya usalama. Kama nilivyoeleza hapo awali wakati natoa taarifa yangu ni kwamba kutokana na wakati huu abiria wamekuwa wengi, mabehewa yetu yanajaa sana. Kwa hiyo kufunga milango ni utaratibu wa kuhakikisha watu wanasafiri salama na waendelee kujaa. Na katika hilo utaratibu tuliofanya, tumeongeza namba za ruti kwamba tutakuwa na nyongeza ya ruti, na hata ile siku ya kwanza ilipotokea watu walijaa sana, siku ya tarehe 3 tuliongeza ruti ya jioni ambayo ilianza saa 5:55 usiku, lakini tulijikuta kwamba katika ruti ile hakuna watu, kwa vile kila abiria alikuwa anatamani kufika nyumbani mapema. Kwa hiyo tuwaombe pia abiria kwamba sisi tumeongeza ruti, ratiba tutaitoa, tunaomba tutatoa ratiba kama ilivyokuwa utaratibu wetu, kwamba ni ruti tumeongeza ya muda gani na muda gani itakuwa Pugu, muda gani itakuwa stesheni ya Dar es Salaam, ili sasa muweze kuona na kujipanga kwamba mimi badala ya kuondoka na hiyo ya saa 12 naweza nikawa na alternative route ya saa 4 na kuna nyingine tena. Kwa hiyo tutatoa ratiba kamili na tutawatangazia na kuweka kwenye vituo vyetu pale mbele kwenye stesheni. Lakini vile vile kuhusu ishu ya Jumamosi na Jumapili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda hii tulichukue kama management tukalifanyie kazi, kwa sababu Jumamosi na Jumapili ni wakati wa kufanya matengenezo makubwa ya mabehewa yetu pamoja na kichwa. Sasa treni hili likitembea kwa muda wote, tunaweza tukajikuta tumehatarisha usalama wa nyinyi abiria, lakini tutaweza kwenda kuangalia na tutatoa taarifa kama itawezekana, basi tutaongeza hizo routes. Lakini kikubwa cha kusimamisha Sio kwa minajili ya kuwakosesha huduma, lakini kuhakikisha yanafanyiwa service kubwa haya matreni pamoja na kichwa cha treni ili liweze kusafiri salama. Muda wa kuingia, hili swala la muda, tuna utaratibu kabisa kwamba muda saa ngapi linatoka Dar es Salaam station na kila kituo kuna dakika za kusimama. Lakini kwa vile tumepata changamoto hii kutoka kwa abiria, tunaomba tuichukue tukaifanyie kazi. Yawezekana katika utendaji kuna mambo ambayo yanafanyika, inawezekana yakawa hayako kwenye utaratibu, lakini yanatokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo tunaomba tulichukue na tutaboresha pale panapobidi. Kuhusu kuongeza mabehewa, kama tulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabehewa haya tuliyafanyia matengenezo ni mabehewa ambayo yalikuwa yameachwa na kampuni ya Rights ya India ambayo ilipewa kazi ya kuendesha treni. Na matreni haya mabehewa haya hayakuwa yametengenezwa kwa minajili ya kubeba abiria wa mjini, tuliyafanyia modification. Kwa hiyo tukisema kwamba tutakuwa na matreni mawili tukaahidi hapa ambayo yanaongozana, tunaweza tukawa tumetoa ahadi ambayo tutashindwa kuitimiza, lakini kama management pia tunalichukua. Tunachoahidi kwa sasa, tutaongeza namba ya route. Hili liko ndani ya uwezo wetu. Kwa uwezo wa mabehewa, hiyo tutakwenda kuliangalia na tutatoa taarifa kama litakuwa linawezekana. Kuhusu huduma ya choo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tulichukue na ni maboresho ambayo pamoja na mambo mengine yanahitajika kwenda kufanyiwa. Ishu ya tiketi, kwa nini tunachukua tiketi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, abiria wetu ni wema sana, lakini kuna wengine ambao tulipata changamoto hapo nyuma kwamba sio wote, lakini mtu ile tiketi anatumia ujanja ile aliyopewa, usipoichukua anakwenda anaitumia tena upya. Kwa hiyo tumekutana na hiyo changamoto, na katika kudhibiti mapato, kwa sababu hili ni shirika, tunatumia mafuta, tuna wahudumu humu, njia inachakaa, kuna vitu vingi, lakini ingawa ni shirika la umma tunachaji hiyo nauli kwa ajili ya kutoa service. Kwa hiyo tunawaomba pia wananchi tuwe wa kweli, hili treni ni la kwenu, na tuwe tu waaminifu kwamba umepanda kwenda, utakapopanda basi lipa nauli ili uweze kuchangia katika maboresho ya huduma hii. Vile vile kuna swala la behewa la staff. Hili tunaomba tuliangalie kwa sababu kuna mabehewa manne ya wanafunzi. Kuna mwanafunzi amesema kuna mabehewa matatu au mawili. Tuna mabehewa kabisa ya wanafunzi ni manne. Sasa changamoto tumeisikia hapa kwamba wanajaa abiria wengine ambao sio wanafunzi, wanafunzi wanakosa nafasi. Kwa hiyo hilo tunaomba tulichukue pamoja na hilo la behewa la staff, lakini pia tulikuwa na behewa kwa ajili ya wazee. Sasa kutokana na shida ya usafiri inafikia hatua mtu aangalii kwamba hili ni la mwanafunzi, aangalii hili ni la wazee, aangalii, anaingia, tunajikuta wale walengwa wanakosa kupata hii huduma. Kwa hiyo na hili tunaomba tulichukue, tutakaa na watendaji walioko ndani ya treni, kwa sababu ndani ya hili treni tunakuwa tuna wahudumu wa treni kwa maana ya TT, tuna train guard na wengine. Kwa hiyo tutakaa tuiangalie hii changamoto ya hayo mabehewa.
Hapo bado weka sawa hapo. Hapo kwenye hilo behewa hilo, mwanafunzi kasema hivi, behewa zile ziko tatu, na nukuu, wanafunzi wenzie wanajaa, nafasi hakuna, wakilazimika kupanda kwenye mabehewa hawa ya watu wazima wanakatazwa.
Si ndio maana nimelichukua kwenda kufanyia kazi.
Umepanyosha hili.
Nimeandika hapa kwa sababu ulivyouliza tumelichukua. Sasa sina hata majibu kwa sababu watendaji wapo na tuna behewa nne sio tatu. Kwa hiyo ndio maana tumesema haya tumechukua ni miongoni mwa maboresho ambayo tunakwenda kuangalia tunaboresha vipi. Kuhusu muda wa ruti inayoongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile nimekwisha lielezea na kusema kwamba tutatoa ratiba kamili na wananchi wataweza kuipata. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme kwamba sisi changamoto hizi tumezichukua na changamoto hizi tutazibadilisha sasa kuwa ni fursa ya sisi, kwa sababu fursa kubwa tulionayo ni ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo changamoto hizi tukibadilisha zikawa fursa na taasisi yetu ikaonekana inahudumia wananchi wa Dar es Salaam, particularly wa Ilala.
Kwa hiyo tuseme hizi changamoto kwetu sasa zinatupa chachu ya kwenda kufanya zaidi, ili sasa tuweze kuhakikisha kwamba mikoa